Yanga mengi yanaendelea. Leo kuna taarifa nyingine za Djigui Diarra na wenyewe kuwagawa viongozi na nini na vitu kama hivyo hapo. Taswira ya hichi kinachoendelea ndani ya Yanga kwako unaitafsiri vipi?
Mi nafikiri ni mafanikio kwa Yanga. Ukishakuwa na mafanikio, watu wengi sana wanaangalia kwako, unaanza kuwindwa. Lakini watu hawakuwindi kwa ubaya, wanakuwa wanaangalia wale wachezaji wako bora, wanataka kuwachukua. Nafikiri mafanikio ya Yanga kwenda fainali bado yana reflect mpaka leo hii. Watu wanakuwa wanawataka hawa kuwachukua na kuchukua wachezaji, kwenda nao wachezaji. Lakini kwa Yanga hakuna ujanja, ni control yao sasa kwamba labda tumemwachia Mzize, tumemwachia sijui na fulani, basi sasa hivi basi inatakiwa to balance. Mfano nikupeni siri moja. Mimi nilipigiwa simu kwa sababu unajua waandishi wa Afrika tunakutana. Tunakutana wakati fulani, tulikutana Morocco wote, the best sports journalists in Africa, ambao tulikuwa tumechaguliwa kila nchi mmoja mmoja, wawili wawili, wenzetu walikuja tena watu watatu. Tukakutana Morocco. Tukakaa tukafanya ziara ya mikoa kama 6-7 nafikiri, maana Casablanca, Rabat, Agadir, Fez, Marrakesh, nafikiri kama mikoa hiyo, kupitia viwanja na nini, kilikuwa kwa ajili ya AFCON ile ya kwao kuona na kukagua na kushauri na kadhalika. Sasa tukafahamiana waandishi wengi. Sasa kuna mwandishi mmoja wa Burkina Faso akanipigia simu akaniambia Djigui Diarra anaondoka Yanga. Kwa Yanga wameanza kumapproach kipa wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Burkina Faso ndo anamapproach na wanataka kumsajili kama mbadala wa Diarra, kwa sababu Diarra na yule kipa sasa ametoa mnasema nini, ametoa sharti kwamba kama Diarra ataondoka ndio atakuja, kwa sababu yeye hawezi kuja kukaa benchi. Mimi nikamwambia mmeshauri hilo ni wazo zuri sana. Kwa hiyo inapendeza kama atakuja aje acheze, na kama Diarra anaondoka ni vizuri, lakini kama Diarra anakuja ategemee ushindani mkubwa sana. Akaniuliza mazingira ya Yanga, nikamwambia kwa kweli mimi sijui mazingira ndani ya timu yoyote, lakini ni timu bora kama unavyoiona, ni timu yenye ndoto ya kufanya vizuri, na mimi ninaamini kama walivyo kina Diarra, akija hapa atakuja kujitangaza zaidi, kwa sababu soka la Tanzania sasa hivi liko juu na nini. Basi akanipa nafasi ya kuongea na yule kipa, sababu ni rafiki yake. Nikamwambia Tanzania is the best place, kwa sababu mimi I've been in Ouagadougou, hata robo haiwezi kafikia ubora wa Tanzania, lakini kwa maana ya maslahi pia Tanzania ni bora zaidi. Kwa hiyo akasema basi haya bana, mimi ngoja niendelee na mazungumzo yangu. Baada ya pale sijajua waliendeleaje na wao Yanga na mazungumzo yao. Kwa hiyo yule tu alinifanya mimi nikawa alerted kwamba Diarra anaondoka. Na kama nilivyowaambia kule ile ya Aziz Ki pia, na yenyewe nilijua hivyo hivyo. Sisi tunajua kupitia hivyo kwamba huyu anakuambia hivi, anakuambia hivi. Umeona leo nimekuta tulikuwa na, wakati nimekuja nilikuwa na Miki. Ukikaa na Miki tutaongea, atakwambia hiki cha kwao na utamwambia cha huko. Kwa hiyo tunabadilishana namna hiyo taarifa. Lakini mfano Yanga, Azizi ataondoka. Azizi ameondoka, ilikuwa hakuna ujanja kwa sababu yeye alikuwa na ndoto, unajua kumzuia mchezaji anayekwenda kucheza FIFA Club World Cup. Ni kumzuia asiende ni jambo baya sana. Na mimi niseme Yanga naona wamefanya jambo la kiungwana, na itaitangaza Yanga kama ni timu ukija ukifanikiwa they can give you chance to go. Ambao mimi kwangu naliona ni jambo zuri sana, lakini pia litafanya wachezaji wasio waoga kuja na waone ukienda Yanga value yako itapanda na watakupa nafasi. Kwa mimi naona Yanga wamefanya jambo zuri, lakini sasa ni swala la kupima wao. Kama umemwachia mtu kama Aziz Ki, je, ni wakati mzuri tena kumwachia Mzize? Ni wakati tena mzuri kumwacha Mzize aondoke? Unaweza kalipress vipi watu wawili kwenye timu yako pale kwa wakati mmoja, na watu walikuwa na nafasi ya kucheza au walikuwa na impact kubwa kwenye kikosi chako? Kwa hiyo ni jambo la kuliangalia pia. Unakumbuka Simba wakati fulani wale kuachia watu wawili kwa wakati mmoja na Miquissone, baada ya pale uliona wakayumba sana. Kwa hiyo ni jambo la kupima pia, kuangalia yes fedha, lakini na timu yako inataka iende wapi. Kuja kutengeneza mtu kama Mzize tena itachukua muda gani? You can hold him for 1 year, mkatengeneza mtu mwingine labda, baada ya pale tena mkafanya biashara, kwa sababu kuna biashara na ubora wa timu yako pia. Kwa hiyo ni jambo zuri mimi kwangu naliona kwa Yanga, na hili linakuja kutokana na mafanikio waliyopata kwa misimu miwili mitatu. Otherwise watu wasingekuwa na sababu ya kuja kutafuta wachezaji kwao.